Mi sikuwa, lakini wakati nilirudi nilikuwa shughuli tu kidogo. Wakati nilirudi watoto walinifuata nyuma, mtoto wangu kijana na kijana yake na kijana mwingine rafiki yake. Wakati nikifungua mlango wakaambiana, si useme, naye huyu mtoto wangu akasema wacha kwanza aingie kwa nyumba. Nika assume sijasikia. Haya, nikasikia tena wakisema si useme. Akasema wacha kwanza aingie kwa nyumba. Sasa mimi nikaingia kwa nyumba. Kukaa chini hata sikuwa nimetoa viatu. Nikawaambia si mniambie ni nini inaendelea. Akaniambia mam, Baba Kavindu si mtu mzuri. Anauzanga hapa ananusa. Alafu anasema inanuka mzuri. Baadaye ndio nikawaambia ati na hii kitu inaendeleanga aje na hujai niambia. Mimi nilikasirika na nikachapa mtoto wangu. Sasa baadaye mama mwingine, mama ya yule rafiki wa mtoto wangu kijana, akaingia akasema usichape mtoto, mtoto hana makosa. Chenye utafanya ni uache akupee story vizuri venye kuliendelea. Sasa nikamuuliza, hebu niambie vizuri venye kuliko.
Mimi nilipewa stori kuanzia asubuhi, nikaambiwa mtoto wangu amefanyiwa tabia mbaya, nikaenda nikamhoji. After kumhoji hiyo kitu nikasikia uchungu, nikaenda nikaambia mama mwingine neighbor, twende hospitali. Kabla hatujaenda hospitali, huyu mzee akavamiwa, tukamleta kwa polisi.
Sijafurahia hata kidogo. Hata mimi nilikuwa mmoja wa kuchangia huyo mzee awekwe ndani mara moja hiyo. Hiyo sio kitendo mzuri. Hata mimi ni mzazi na sijaona ikiwa fair kabisa. Nimeona uchungu kama mzazi. Kwa hivyo kama ningeulizwa, angechukuliwa hatua ikuwe tu funzo kwa mwingine. Kama kuna mwingine amejitokeza ama alikuwa na plani kama hiyo, akome na akome kabisa, na asikae kuwa na fitina kama hiyo.